Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Makamu wa Rais nchini Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal amesema kuwa serikali itaendelea kusimamia mikakati ya usafi ili kulinda afya za Watanzania wote nchini, mbali na changamoto ambazo zimeendelea kujitokeza haswa katika jiji la Dar es Salaam kuhusu hali ya usafi. Dr. Bilal ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake ya kutembelea maeneo mbalimbali jijini kujionea hali ya usafi na kuzungumza na wananchi wa Dar es Salaam kuhusu changamoto mbalimbali za usafi.
Tunataka nchi yetu iwe safi, tunataka kusimamia mazingira ya biashara, tunataka kusimamia mazingira ya afya, na tunataka tuone mandhari iliyokuwepo hapa ni mandhari inayovutia, ili mfanyakazi aridhike kuja kununua katika soko letu hili. Sisi kazi yetu ni kuhamasisha na kuhakikisha tunatunga nini sheria na kanuni na taratibu ambazo zitamlinda mwananchi wa Tanzania.
Wakati wa ziara hiyo, makamu wa rais pia amepita katika soko la Buguruni ambalo linakabiliwa na tatizo kubwa la uchafu kupokea maoni ya wafanyabiashara kuhusiana na hali hiyo.
Ungekuja bila kusema ungekuta hali ambayo imekuwa. Lakini jitahidi, angalia kama mabati jinsi yalivyo. Tumejitahidi kutumia nguvu zetu za ziada ili kusudi tupate na wengine watoto waende shule.
Leo amekuficha hivi magirini. Uje mwenyewe uje kimya kimya, sio taarifa. Usafi usifanyike. Amekuchakachua hii masala. Sio usafi uliofanyika hapa sio wa kawaida siku zote. Asante kwa hilo. Karibu sana mheshimiwa.
Wakati huo huo, baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo jijini Dar es Salaam wamekosoa mikakati inayofanywa katika kuweka jiji la Dar es Salaam safi, haswa katika maeneo ya masokoni, wakieleza kuwa mikakati hiyo ina kasoro kubwa haswa za kiutekelezaji.
Kuna watu wanalalamika, wanafanya kazi hawalipi pesa zao, ndio vitu kama hivyo. Nakuta wakija viongozi ndio hivyo pasafi, wakiondoka sio pasafi, ni vitu kama hivyo. Mimi nadhani ni amri tu, ikitolewa amri ya uhakika, watu kupewa pesa zao watafanya kazi na jiji litakuwa safi.
Kulingana na utaratibu wa uongozi wa soko, mimi sielewi taratibu zao, lakini kwa namna ya kusema kwamba usafi unaweza ukaendelea huyu akiondoka ni ngumu sana, labda sijui kama utaratibu ukibadilishwa mwingine kwamba inawezekana, lakini kulingana na namna watu vijimbikiza, hasa rushwa inatawala, kwamba watu wanatanguliza maslahi yao sana. Kwa hiyo hela nyingi wanakuwa wanatia mfukoni kuliko kuangalia usafi wa soko.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha wamiliki wa daladala mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania, DACOBOA, kimewataka wamiliki wote wa daladala jijini Dar es Salaam kushughulikia kwa haraka mikakati ya kuwekeza kwenye usafiri wa mabasi yaendayo kasi ambao ujenzi wake unatekelezwa kwa kasi jijini. Akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam leo, mwenyekiti wa DACOBOA Bwana Sabri Mabruk amesema kuwa tatizo la wamiliki kuchelewa inaweza kuwa changamoto kubwa baadaye katika kuundwa kwa makampuni ya usafiri jijini Dar es Salaam kwa mujibu wa sheria na miongozo ya serikali kabla ya kuanza kwa usafiri huo mwanzoni mwa mwaka 2015.
Tunachotakiwa sisi ni kuanzisha kampuni hizo na tununue hisa, na ahadi ya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ni kuwa pale tutakapokwamia tuweze kusaidiwa pamoja na Benki ya Dunia. Bado mpaka sasa hivi fursa hii tumepewa wamiliki wa daladala tu mpaka sasa hivi, na kile atakayesikia tukiwa tunaitana basi tuje ili tuweze kuanzisha makampuni na tununue hizo hisa ili tuweze kupata fursa ya kuwa wamiliki wa mabasi hayo yanayotegemea kuanza kutoa huduma.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.